BBI, nyinyi watu wa Kajiado, BBI ilianza, wakati ilianza hapo mapema, rais na naibu yake walituambia sisi watu wa Jubilee, hii kitu ni ya kuleta watu pamoja. Tumetafuta wazee watembee, walete watu pamoja, walete watu pamoja. So sisi tukasema kuna makosa gani kitu ya kuleta watu pamoja? Ni kitu mzuri. Alafu kufika katikati tukaambiwa imebadilika, katiba lazima ibadilishwe. Sasa tukashindwa ilitoka saa ngapi kuleta watu pamoja mpaka mahali inaitwa reggae ni lazima. Hiyo ndio imetuchanganya tu kidogo. Ilianza mzuri lakini ikaleta kutaka kuleta mchanganyiko. Lakini hata hivyo sisi wengine tulikuwa na nia ya kusema katiba yetu haina kitu ya kusahisha. Tunataka kuimplement ndio isaidie watu. Lakini katiba imeandikwa imesema mtu yoyote, hata mtu mzee wa Kajiado hapa anaweza anzisha kubadilisha katiba. Akishaanzisha lazima kila Mkenya atahusika kwa kupiga hiyo kura. Kwa sababu sasa BBI imeleta mchakato ya mambo ya kubadilisha katiba, sisi hatuna budi kikatiba lazima tuhusike kwa huo mabadiliko. Na kwa hivyo kama hatuna budi, tunaambia wale ambao walianzisha mambo ya kubadilisha katiba, tunataka sasa, kama ni ukweli tunataka kuangalia vipengele vya katiba ya kubadilisha, lazima tuketi pamoja kwa meza moja kama Wakenya na kukubaliana ni nini tunabadilisha na ni kwa faida ya nani, na ya kwamba tumepeleka kila mtu pamoja.